Innal mu'mina, mu'min yule ambaye kwamba kila ambiwalo asemaje? Sami'na wa ata'na. Innal mu'mina idha mata istaraha min ana'i dunya, mtu mwenye imani pindi anapokufa huwa aenda kupumzika na shida za dunia. Hii dunia ina shida zake, na mwanadamu amekuja kwa shida, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu hajulikani wala hataji, kisha akawa ni mwenye kujulikana, akawa ni mwenye kutajwa. Hal ataa ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, alikuwa hajulikani mbele yake wala nyuma yake, lakini kisha akaja duniani akajulikana vile anavyoishi. Ikiwa ameishi vizuri atajulikana kwamba ni mzuri, atatajwa vizuri, na ameishi vibaya, basi bila shaka atajulikana kwamba ni mbaya, atatajwa vibaya. Na mwanadamu ameumbwa kwenye shida, hakuumbwa kwenye raha, wala binadamu hakuletwa kufanya atakalo, hakuletwa kwamba ana huria ya kufanya atakalo au kusema apendalo. Ameumbwa binadamu, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Allah anasema na hapa ya kwamba hakika tumemuumba mwanadamu katika shida. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Mwanadamu ana shida, hana raha. Mwanadamu yupo mwenye imani katika dunia hii, sababu ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa mtu mwenye imani, kwa maana hana uhuru wa kufanya lile atakalo au kusema apendalo. Wa jannatul kafir, na ni pepo kwa yule ambaye kwamba ni kafir, kufanya vile anavyotaka, sababu hana mwenye kumuuliza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa subira, hanyakui mtu papo kwa papo kwa yale ayafanyayo, namna itakavyokuwa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi, mwenda kiasi na omo, marejeo ni ngamani. Wewe kibe tu, lakini mwisho wako utafika kwenye meno, utamaliza. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, lakini inna ila rabbika ruj'a. Innal mu'mina idha mata istaraha min ana'i dunya, mtu mwenye imani akiondoka hupumzika na shida za dunia, hupumzika na shida za dunia. Wa innal kafira, riwaya nyingine nasema wa innal fajira idha mata istaraha minhu al-ibadu wal biladu wash-shajaru wad-dawa. Akiondoka yeye kupumzika na yeye, washajaru istaraha minhu al-ibadu, waja wal biladu, na miji, yani ardhi yote, washajaru, na miti, wadawa, na wanyama. Sababu ameondoka mtu ambaye kwamba ni mbaya, mtu muovu. Sasa kwa tukio hili tulilonalo, bila ya sisi kusema hapa chochote, hicho kile kinachosema kilikuwa kina nani? Ni wema kwa huyo aliyotokea kwake au si wema? Bila shaka ni wema. Hapa ukipangalia yeye baada sala, hasa baada salati al-asr, yuko hapa mpaka magharibi mpaka isha, hana kitu isipokuwa ni kusoma Qur'ani na adhkari kwa wingi. Ikifika Jumatatu katika saumu, Alhamisi.
Kifo cha Sheikh Nasser, kuondoka kwake si pigo kwa watu wake peke yake.